Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, tukiwa tupo katika mwendelezo wa kuzungumzia mambo mbalimbali yanayohusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani, leo tutaizungumzia tabia moja mbaya sana ambayo watu wanaifanya siku zote, lakini ikifika Ramadhani wanazidisha, nayo ni kuomba. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa ibada. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kutoa, mtu atakiwa atoe. Lakini baadhi ya watu wamegeuza mwezi wa Ramadhani ni chumo kwao. Mwezi wa Ramadhani ndio kuomba kwao, ni kujidhalilisha. Wapite mabarabarani, kila muonaye futari, kila mtu futari, ukifungua meseji za watu futari, ukionana naye mtu futari. Kwani we siku zote ulikuwa ukiishi vipi? Kwani aliyekuambia kwamba Ramadhani lazima ule chakula fulani ni nani? Waomba tu kwa sababu watakawende wewe ukale kitu fulani. Kula ugali wako, kula muhogo wako, kula maharage yako. Hicho ndicho alichokujalia Allah subhanahu wa ta'ala. Weka kinaa katika nafsi yako. Kuomba sio jambo jema hata siku moja, ni kuudhalilisha utu wako. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Abi Hurairah radhiyallahu anhu anasema, man saala nnasa amwalahum, yule mwenye kuwaomba watu mali zao, yule mtu anayejigeuza ombaomba akawa anawaomba watu takathura, ili tu apate kujiongezea, si kwamba ana shida, si kwamba yeye ni amekosa chakula, lakini basi tu ataka kuongeza tu, na hata akipewa na huyu bado ataka kwa huyu, ataka kwa yule, ataka kwa huyu, yeye kuomba tu ndo amali yake. Asema fa innama yasalu jamra, huyu anaomba jiwe la moto. Huyu kile anachokiomba anaomba jiwe la motoni. Asema falyastaqilla au liyastakthira, iwe kile anachokiomba ni kidogo au ni kingi, ajue yeye anachokiomba na anachokitia katika mdomo wake, hilo ni jiwe la moto. Na katika hadithi nyingine ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema alyadul ulya khairu min alyadi sufla. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mkono wa juu, mkono wa juu, yani mkono unaotoa, yani mtu mwenye kutoa, huyu ndio mtu bora kuliko mkono wa chini. Mkono wa chini ni ule wa kupokea. Ndugu zangu katika imani, zipo hadithi nyingi zilizoweka makatazo ya mtu kuomba bila sababu. Katika moja ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, muombaji hatoacha kuomba mpaka siku ya Kiyama, akifufuliwa uso wake wote utakuwa hauna nyama. Na nyingine inasema atakuwa ameandikwa kwamba huyu ni muombaji. Kwa hiyo tabia hii ya kuombaomba ikifika Ramadhani, futari futari, tuiache na tukinai na kile alichotupa Allah. Tuombe tukiwa na shida, tuombe tukiwa na sababu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kinaa katika nafsi zetu na atuepushe na kuwa ombaomba, na Allah atukubalie matendo yetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.